All right, now the Kenya Premier League resumes this week with three mouth-watering matches scheduled to be aired live on KTN News. Wazito FC play Kakamega Boys at 2 p.m. in the first of the two headers to be live on KTN News. The second match pits former league giants AFC Leopards hosting Western Stima at 4 p.m. On Sunday, we will be airing the Kariobangi Sharks and Gor Mahia Cracker at 4 p.m. Now, aspirants eyeing county electoral positions in Narok, Kajiado, Kericho, Bomet, Kakamega, Vihiga, Bungoma and Busia counties submitted their nominations papers to the FKF Electoral Body Secretariat ahead of the upcoming FKF elections.
Nikiwa kwa ofisi nikiingia 2011 nili make sure kwamba nimeleta timu ikacheza, hiyo ilikuwa Busia United, nikaianzisha mimi mwenyewe nikaileta mpaka ikawa ikacheza nationwide. So nikakuja nikakosa sponsorship. So saizi ligi zinaendelea Busia na hakika kwamba ikiwa saizi itakuwa ni branch, tutaongelesha county government waone vile watatusaidia.
Mimi nimeona kwa maoni yangu na kwamba iko na uwazi na kuna mwelekeo na iko wazi kwa sababu kuna njia mingi katika mtandao, imewekwa habari tofauti tofauti, imewekwa katika kuna electoral board ya website. Kwa hivyo kuna njia mingi ya kuweza kupata habari, na kwa hivyo labda tu wale mtu ambaye labda ambaye ana shida zake ndio labda atakuwa na tatizo kama, lakini unajua pia venye